Tajia wachezaji wote mfululizo mfululizo tu. Mukwala ana tatizo gani?
Hana tatizo ila anahitaji muda. Yaani ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa,
Okay. Umejibu vizuri tu. Anahitaji muda. Anayekuja atahitaji nini?
Na yeye pia atahitaji muda. Na ndio maana
Sasa kwa nini msihangaike na Mukwala huyu?
ni Simba sasa unawaambia. Kwa nini wasihangaike na Mukwala?
Okay, kwa nini ndio hicho hicho. Yaani napokuuliza wewe namaanisha utujibie, wewe si mdau wa soka, ni mfuatiliaji wa soka, mchambuzi, mtangazaji. Yaani wewe ni mchizi soka. Ndio tunayekuuliza. Yaani hapo kwa niaba ya soka la Tanzania, sio? Tuna Mukwala. Shida ya Mukwala ni nini? Yaani mpaka afu kocha anasemaje kwamba hamwamini Mukwala wakati anacheza mechi moja tu?
Hajasema amwamini Mukwala. Anasema aridhishwi na viwango vya washambuliaji wake pale mbele, akiwemo FREDDY Michael Koublan pamoja na Steven Mukwala. Sasa mimi namuelewa
Usimsahau kuna Valentino Mashaka.
huyo, simuhesabili kabisa kwa sababu bado naona siridhishwi na kiwango chake.
Kwa nini?
Atoshi kucheza Simba.
How? Umemwona wapi akicheza?
Valentino Mashaka nimemuona akicheza Simba, nimemuona akicheza Geita.
Lakini
Hatoshi kivipi wakati Simba amemsajili?
na pre-season pia ametupia Misri kule.
Na baadhi ya watu wamesikika wakisema kwamba kwa nini asianze Valentino Mashaka?
Sawa, pamoja kwa mechi ambazo amecheza Simba sasa hivi umemuona vipi Valentino Mashaka? Kwa Simba kwa mechi ambazo ameingia kutoka substitution, kuna mechi ambayo aliingia dhidi ya APR, aliingia akatolewa tena.
Mechi ipi kacheza?
Yaani kaingia kipindi cha pili akacheza kama dakika 15 alafu akatolewa tena.
Lazima kutoka kuna tatizo, sio kwamba yani kiwango, kwa sababu kiwango kiko mazoezini, sio wakati wa mechi.
Sasa kwa nini alitolewa?
Inategemea na inawezekana mpinzani, mbinu za mpinzani akaona hapa nafaa fulani. Kutokana na mbinu za uwanjani. Kwa mfano, kwa nini tulaumu washambuliaji, tusilaumu viungo watengenezaji?
Nafasi zinapatikanika, sio kwamba viungo hawatengenezi kabisa nafasi. Kuna baadhi ya nafasi ambazo wachezaji wanapata wanashindwa kuzitumia hata kama sio nyingi, lakini kwa striker, tazama mechi dhidi ya Coastal Union, nafasi ngapi ambazo Mukwala aliweza kuzipoteza?
Tuliona ni moja tu. Ile ambayo ameenda kabaki na kipa imemgonga ni moja tu. Ile mechi yote tumeiangalia ile.
Aya, hiyo hiyo moja kwa aina ya nafasi ambayo alipoteza, umebaki na golikipa. Kuna michezo ambayo utaenda kucheza, michezo mikubwa ya kimataifa. Simba anaenda kucheza kombe la shirikisho. Kuna michezo utaenda kucheza hazipatikani nafasi nyingi. Yaani mchezo mzima inaweza kupatikana nafasi moja au isipatikane kabisa. Sasa wewe striker unahitaji nafasi ngapi ili uweze kuscore?
Dube amekosa juzi.
Lakini michezo mingi tu ambayo amekuja ameweza kupata nafasi lakini bado hajaonyesha. Kwa hiyo ndio maana unaona kocha wa Simba bado hana imani sana na washambuliaji waliopo. Yawezekana wakahitaji muda zaidi. Sasa hizi timu za Simba na Yanga ni results oriented. Ukitazama Yanga kuna Baleke ambaye ukimweka moja kwa moja anaingia kwenye kikosi, kuna Dube umemtaja moja kwa moja anaingia kwenye kikosi, ukiwataja pia ukimtaja Musonda alikuwepo ni moja kwa moja anaingia kwenye kikosi. Haya, Simba unamtaja nani?
Nasibu namtaja Mukwala kwa sababu angalia namba zake alikotoka Mukwala. Ni forward bro, ni striker kweli kweli. Angalia namba zake alikotoka. Kwa nini mechi moja hii iwe kwamba haifai?
Sio mechi moja. Amecheza mechi ngapi hajafunga?
Mechi ngapi?
Sio mechi moja, mpaka sasa hivi ni michezo almost michezo mitatu ambayo hajafunga.
Mechi ngapi? Nimekuuliza hivi, tumeiangalia Simba. Kwa nini shida isiwe kiungo walishaji pale baada ya Mukwala? Kwa sababu Mukwala mara nyingi ana drop, anachukua mipira, anasusa kwa kina nani Mutale, anaenda kwenye nafasi hawaleti. Kwa sababu watu ukiangalia wakina Mutale nao sio watengenezaji wazuri. Yaani kuna ile akili ya ubunifu inakosekana kwa viungo walishaji. Mukwala ndio maana anaonekana mikwara tu. Lakini ukimwangalia namna movement zake unaona kabisa hapa akili ya Chama ingekuwepo pale. Sio Chama, akili kama ya mtu kama Chama ingekuwepo. Mukwala mtu
Sasa unadhani kwa nini kocha anahitaji mshambuliaji mpya?
na hofu sana na pressure ya mashabiki. Pressure tu ya mashabiki. Ukienda nayo hiyo, Mzize hakufaa kuwepo Yanga. Musonda hakufaa hata kuwepo Yanga.
Mimi naona Simba wana uhitaji wa striker, pamoja na kwamba yupo Mukwala, lakini bado Mukwala pekee hatoshi. FREDDY Michael mimi simuhesabili.
Mukwala pekee hatoshi. Hata kama akibaki huyo Mukwala, kuna michezo mingine ambayo utahitaji mshambuliaji mwingine. Unaweza ukacheza na double strikers au Mukwala kazingua, lazima uwe na mtu mwingine mbadala. Kwa hiyo Simba kwa jinsi nilivyowatazama kwa michezo mitatu, naona kabisa wanahitaji mshambuliaji. Ukisema kwamba Mukwala
Fred Michael katokea Zambia,
kutoka yes, na wakati yupo Zambia alitoka kama top scorer kutoka Zambia.
ana goli 15. Alikuwa na goli 15. Kaingia Simba nusu msimu ana goli 6 na zile 15 21. Huyo ni kwa soka la Afrika, huyo ni top class striker huyo.
Kwa msimu mzima.
Goli 21 kwa msimu. Kila siku anahangaika hapa, kina Mayele wamehangaika ruka ruka kama papasi. Wapi? Wameishia 17 18. Yule kapiga 15 Zambia, kapiga 6 nusu msimu hapa Simba.
Afu ligi mbili tofauti.
Unataka mtu ligi mbili tofauti, unataka mtu aina gani? Na huyo Fred Michael hakupata nafasi ya kutosha. Sio kwamba alikuwa anaanza anamaliza, anaingia, anatolewa na kapiga goli 6 ndani ya nusu msimu.
Sasa goli 6 unaziona nyingi.
Nusu msimu.
Wewe ni mshambuliaji, hizo goli 6 unaziona goli nyingi, lakini pia tutazame, unajua ukitazama tu namba,
Okay, sikiliza. Nusu msimu hana namba ya uhakika, ana goli 6. Mpya, ligi mpya. Kwa nini usimwamini huyo mtu Fred Michael?
hapana, atoshi Fred Michael, atoshi kucheza Simba Fred Michael.
Funga funga.
Ukitazama Simba ambayo inafika robo finali, Simba ambayo inachukua back to back mara 4, ukimtazama mtu kama Meddie Kagere jinsi alivyokuwa, mtazame mtu kama Emmanuel Arnold Okwi jinsi alivyokuwa, mtazame Chris Mugalu, utafananisha na Fred Michael Koblan, bado hatoshi kabisa kabisa kucheza Simba. Na hata mimi nimeshangaa kwa nini Simba walimbakiza mpaka msimu huu.
Shida ya Fred.
Nilidhani alipaswa kuachwa, kwa sababu wewe unatazama unasema kwamba kafunga mabao 6, lakini ukiutazama vizuri mchezo, yani kama ukiona, unajua muda mwingine tusipime tu kwa namba kwamba bwana mbona kafunga mabao 6 kama utazame mchezo, lakini ukitazama mchezo huyo Fred utamkataa. Yani anahitaji nafasi almost 5 ndipo afunge bao moja. Akupi uhakika kwamba anaweza akachukua mpira akapunguza akaiacha pembeni akaenda akajiposition, yani akupi uhakika. Anahitaji nafasi zaidi ya 3 4 5 ndipo afunge bao moja.
Simba ya msimu uliopita ilikuwa nzuri au mbovu?
Ilikuwa ya wastani, ndio
Ilikuwa ya wastani, ndo katupia goli 6. Vipi ingekuwa kwenye Simba iliyo bora?
ambayo ni hii.
Akiaminika.
Mbona afanye chochote sasa
Mechi ya ngapi?
Tangu pre-season mpaka hapa sasa hivi?
Kuna mechi yote umeiangalia ya pre-season?
Manake kama angekuwa ni mzuri kashashawishi uwanjani, kocha angeanza na yeye Freddy, kwa sababu Freddy alishakuwepo Simba, anafahamu vizuri kabisa ni namna gani timu inacheza, amesha adapt mazingira na kila kitu. Kwa nini tena anakaa benchi anacheza Mukwala ambaye ndo mgeni wakati Freddy yupo kama ni mzuri? Kwa hiyo Freddy bado naye hatoshi kucheza.
Mbona Yanga Chama anakaa benchi na Abuya ambaye hakuwepo Yanga naye anaanza? Ni mfumo tu wa kocha kwamba nianze na nani, kwa sababu mechi mpaka saizi ni moja tu ya Simba na Yanga, ndo kipimo chake. Zingine ilikuwa pre-season tu. Kwa nini mnahukumu forward ya Simba badala ya viungo walishaji? Kwa nini mnakwepa kwa kina Ahoua? Ahoua akatengeneza nafasi gani? Ukiangalia Simba backline iko vizuri.
Kocha wa Simba anasema shida sio washambuliaji, sio hilo eneo unalotaja wewe.
Wait, wait, wait. Dakika moja tu. Sorry, dakika moja tu. Okay, dakika moja tu. Ukiangalia Simba kuanzia kwa golini kwa Kamara, backline, kiungo wako vizuri. Right? Okejepha na mwenzake Deborah Fernandez.
Fernandez.
Yule pale Ahoua yule namba 10 pale inside 10 analisha zile forward zake zile vizuri. Maana tumeiangalia Simba hata ile na Yanga sijaona kila pasi ya Ahoua. Kwa nini sio walishaji ndo tatizo? Na yule Mutale sijamuona hatari yoyote ya Mutale zaidi ya kukimbia kumkimbiza nani yao yao, lakini hatari hajaleta hatari yoyote ya kumlaumu Mukwala. Na Mukwala ndo alimpindua yule yao yao kule, akakosa goli akapiga nyavu ndogo. Huyo Mukwala. Kwa nini mnasema Mukwala sio mtu? Sio, baada ya kusema hakuna akili bunifu pale nyuma. Nasibu, tatizo sio kwamba walishaji.
Mimi nasimama na kocha wa Simba kile ambacho